Muongeze ndio hao watu wakuwe na hospitali mahali ya kujipanga. Tunaelewana? Na vile vile mtu wa single mother, haya, 1 minute.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Karanja Wambui wa Mariamu, mtoto ya single mother. Na rais nilipatiwa kacheo kengine hapo ka SG wa ma MCAs. Hivi Kenya, kwa hivyo nang'ang'ana. Ulituambia mambo ni kujipanga. Sasa unaona najipanga. Kwanza rais, kwanza wacha tushukuru kwa sababu uko hapa. Lakini unajua ninashangaa kwa jambo moja. Mtu akifanya maandamano rais, aharibu mali. Alafu na nimeuliza majority leader Kimani Ichung'wah hapa. Kuna pesa ambazo zinapewa political parties. Sasa watapatiwa 600 million na wameharibu barabara. Mimi rais, mimi naomba jambo moja. Wakati maandamano inafanywa, inaharibu supermarket, mnayetumana, inachukuliwa audit, inapelekwa upande ule, wanakatwa pesa zao. Kama wataharibu gari ya mtu, wewe rais unauliza gari inachukuliwa show, mtu huyo anapelekewa gari yake, unakata kwa political parties. Mtu akikatwa pesa za political parties atakuwa na akili. Kwa hivyo hiyo rais, mimi naomba tu hiyo, fanya hiyo. Namba 2 rais, unajua rais, sisi tuko na shida moja hapa Naivasha, na wagona wanajua. Si unaona wote wana smile, lakini meno yetu ni ya brown. So wakati tunaambiwa twende pale tukachukuliwe jeshi ama polisi, tunakimbia tunakuwa namba moja. Tunafanya mambo, lakini wakati inafika tunaambiwa fungua mdomo, tunafungua. Tukiambiwa angalia meno ni brown, unaambiwa enda nyumba. Sasa rais, kwa sababu unajua kuwa na meno brown si ugonjwa. So rais, na unajua hapa kuko na askari wengi, lakini sijaona askari anatisha mtu kwa meno, ni bunduki. Na watu rais wako na nguvu. Kwa hivyo mimi rais nauliza, hii Naivasha East yangu hapa, by the way, sina hata polisi ama jeshi moja. Sasa wakati unafanya affirmative action, unipatie jeshi 20 na unipatie polisi 20, alafu kwangu wakati watu wanafunza watakuwa na hiyo. Mwisho rais, unajua hapa Naivasha kulikuwa na kiwanda inaitwa Panafood. Mheshimiwa Jane anajua Panafood. Sasa hiyo Panafood hapa watu wote walikuwa wanategemea hiyo. Sasa mimi wakati hiyo ilisambaratika, mimi nikaambia gavana yangu na ninamshukuru amenipatia milioni 10. Na ninaanza pale Naivasha pale inaitwa Munyu. Kwa hivyo sasa hiyo kiwanda nimeng'ang'ana, tunataka kujenga kama hii. Ukiona inafaa, kwa sababu mimi nitakuwa tunakausha boga tunapelekea Somali. Kabla hao watu wajaanza maandamano na wapatia sukuma wiki wananyamaza. Si sasa rais unipatia kitu kidogo niongeze hiyo iishe na maandamano ifanye nini? Na mwisho rais, usitishwe na huyu mtu. Unajua hata wakati tulikuwa sasa amekuwa kama nini ya historia ya kwamba once upon a time there was a person alikuwa anafanya maandamano. Si rais ukomeshe hii narrative kama maandamano.
Nitakomesha.
Wacha kakome kabisa. Na mimi kwa sababu najua wewe ni mgwana na uko na nguvu, hii serikali si ni yako. Si tupangane na tupange watu na watu wajipange, twende biguni na tuishi salama.
Aya, asante sana mheshimiwa. Najua kuna shule hapa ya Gituamba, si ndio? Na kwa sababu nimekuja jameni, mimi nataka niongeze madarasa kidogo, nitatoa shilingi milioni 2 ya Kinamba. Nimeambiwa pia kuna shule ya Gituamba iko hapa, inaitwa John.